Sana. Hata mi kama nilikupiga picha sijui miaka ngapi iliyopita, ya kuna uwezekano sana nitaweka.
Bado niko bado kuna mbili tatu na kudai.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo unaweza avoid, lazima utengeneze backup nyingi.
Ndio upate nafasi hiyo.
Yeah, ukitoka event the first thing ufanye copy tu, copy mahali kwa kompyuta.
Hiyo ni kuhifadhi ndio isipotee baadaye.
Naam, hifadhi kwa kompyuta. Hata kompyuta pia inaweza haribika, so hata unaweza weka kwa flash, make too sure uko na backup.
Naam. Portrait, wedding, event, aerial, fashion na kwako sasa kuna gani nyingine ambayo inahudumu katika maonda haya ya kupiga picha?
I think kuna, oh, amesema, alisema nature.
Wildlife, wildlife
Yeah,
Yeah, wildlife pia.
photography.
zinaelekeana na nature, wildlife.
Bado zinakwenda.
Lakini wildlife ni more specific.
Lakini ni specific kwa sababu unachukua wanyama ya, wa maji, ndege.
Wanyama.
Na sasa kuna mtu ambaye specifically kazi yake ni kufuatilia tu wanyama kama ni simba atafuatilia hii.
Naam. Naam.
Kuna mtu ambaye wakati mmoja nimemwona amechukua picha ya mtoto mdogo ambaye alikuwa ananyemelewa na vulture. Kunasa kiwango hicho cha picha inakuchukua nini? Inataka nini ndio ukwende unase ile picha nzuri zaidi ambayo hakuna mtu ako nayo?
Inahitaji a lot of concentration sana sana, kwa sababu unapata mko wengi pale, lakini inataka ujitenganishe na wengine, yaani ikuwe focus yako iko kwa hiyo picha, unaona, ndio ile moment haitakupita, manake picha a millisecond can change a photo.
What do you mean? Anamaanisha nini akisema hivyo?
I think anamaanisha pia venye nilikuwa nimesema mwanzo, time venye unasonga.
Hiyo kupiga time.
Naam, naam, inaweza kukusaidia sana, so lazima ukuwe sharp.
Ni hiyo ni wildlife.
Yeah.
Kwa masuala mengine kuna moja tunaita glamorous. Nimesoma kabla nikuja hapa nikapata kuna moja inaitwa glamorous photography, ni ya watu ambao ni maceleb. Tofauti yake na wedding ni nini? Kwa sababu maceleb unapata wako kwa harusi, unapata vile vile kwa event wako.
Tofauti ni kwa wedding haufuatilii wale maselebu, unafuatilia maharusi, unaona, bwana na bibi na familia, unahakikisha kwamba wako na picha za kukumbuka ile siku.
Wenye harusi.
Lakini wale maceleb una focus na wao haswa, una make sure kwamba mtu fulani amekuita mahali fulani, ako na video ana shoot ama anataka tu photoshoot, kwa hivyo unampiga picha zake kivyake. So that's the difference.
Tofauti kubwa zaidi, mpenzi mtazamaji, kati ya picha ambazo tunashuhudia haswa katika mitandao ya kijamii ukimwita. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa watoto wadogo, kulikuwa na mpiga picha moja anakuja nyumbani, akishawasili au unapata anasukuma kwanza matawi, alafu anakonyeza moja.
Naoga.
Tofauti kati ya picha ya sasa na picha ya awali ni nini? Unakumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zipo ama nadhani labda sijui miaka yenu, lakini naamini kama kuna wakati mmoja ulishuhudia hii ukiwa mdogo.
Naam.
Bila shaka nilishuhudia, kila familia nadhani ilikuwa na mpiga picha wake ambaye alikuwa anakuja.
Unaenda kwanza, unangoja, unangoja, alafu mwezi mmoja inaisha, unaambiwa ilichomeka.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa shida sasa.
So hiyo ni changamoto kubwa kwa hizo
Lakini kwa sasa ile ilikuwa inaitwa yetu ni digital photography. Unaona, sisi tunatumia kadi ambayo ni kupiga picha sasa hivi unaweza pata sasa hivi, unaona, ikiwa hutaki ku print, unaona.
Oh, tofauti, sisi
Kitambo walikuwa wanatumia film, kwa hivyo hata hawezi jua picha imeharibika ama haijaharibika, itabidi ile film ijae apeleke ikuwe process ndio ajue ile picha iliharibika, unaona.
ilitokea. Kuna kitu inaitwa dark room
ya kuprint picha.
wakati wa oh, hiyo inakuja.
Processing, kwa processing the film.
Oh, hiyo sasa ndauliza baadaye. Mi nimesikia tu terms ambazo zipo katika upigaji picha, mi sikujua kwamba kumbe dark room inakuja huko mwisho. Sasa tofauti ukilinganisha picha za awali tofauti na rangi iliyokuwepo na sasa hivi, ni gani ambayo we mwenyewe ungepiga? Najua definitely utapiga kura yako kwamba ni ya digital sasa hii. Niambie, mbona unasema hapana?
Oh, kwa sababu by the way, okay, mi sikuwahi tumia hizo kamera za kitambo, lakini venye nilifanya research na kuinteract na watu wenye wamezitumia, wanasema picha za kitambo Quality yake iko juu sana kushinda hizi za sahi. Naam, lakini sasa changamoto ni hiyo, nasema hauwezi angalia picha ukaona kama iko sawa ama haiko. So unaweza enda hiyo ndio sasa upoteze picha ya mtu akuchukie bure. Naam, lakini saa hii unaweza piga picha uangalie kama inakupendeza, kama haikupendezi urudie.
Una delete ama unarudia.
Naam, una delete urudie mpaka upate.
Mwelekezi wangu ananieleza kitu kimoja kwamba kupitia runinga yako mtazamaji utapata picha ya awali na picha ya sasa, lakini endelea kuwasiliana nasi kupitia arafa ya 22047 22047. Na kwa bahati nzuri leo niko na wageni ambao majina yao yanaanza na W, Wairimu na Wandera. Ni sadfa iliyoje kwamba ndio majina yenu yanakwenda na sawa, na kazi kubwa unayofanya ni kwa minajili ya kupiga picha, kwa sababu ulikwenda kusomea utangazaji, lakini ukakwepa kusoma taarifa habari, ukakwepa kuandika mwandiko, ukakwepa kuhariri video na ukakwenda moja kwa moja kupiga picha. Lakini kubwa zaidi, malengo yenu ni kuwa yule mpiga picha mpevu zaidi. Ni picha gani ambayo, wacha nianze na Wandera, umewahi piga na ukahisi kwamba ndio hii picha sasa nilihitaji?
Ni kadhaa, ni kadhaa.
Kuna moja tu ukiangalia zote unasema ha, ile picha nilipiga labda ukiwa shuleni ndio ikakufurahisha zaidi.
Naam, ziko. Sasa sijui niseme iko ama ziko. Kwa sababu kwa kila event lazima utapata ile picha yenye inakufurahisha sana. Seme hey, hapa yenyewe nimepata.
Creativity.
Naam, creativity, light unapata iko sawa, focus iko sawa, mpaka unafurahi mwenyewe.
Wairimu, umewahi tamani kupiga picha kama yule bingwa ambaye hiyo picha niliona mtandaoni, vulture akikaribia mtoto mdogo amdunge amle kwa sababu kukuwa na vyakula. Umewahi ona picha?
Nishaiona.
Sasa ni nini umewahi tamani kufikia kiwango hicho?
Nimetamani mara nyingi, manake ile jena ya yule photographer nadhani ni tofauti, manake yake ni kama iko humanitarian, unajua ile mambo inahusu
Bado kuna sasa umeeleza ingine inaitwa humanitarian.
humanitarian, yeah, ile ambayo inahusu binadamu sana, unaona. Napenda that type of photography, humanitarian photography, manake huwa inatoa emotions za binadamu, alafu inanasa binadamu alivyo katika hali yake halisi. Kwa hivyo wacha niseme nimetamani na nimepata nafasi, nashukuru Mungu ya kupiga picha kama hizo, na hizo ndizo picha naweza sema kwangu mimi katika miaka yangu ambayo nimekuwa mpiga picha zilinipendeza zaidi, manake unahisi kwamba unakaribiana na ubinadamu.
Okay, kwa sababu unaanza kutaguzana nao. Najua wakati mmoja mtazamaji, wakati ukiwa mdogo uligundua kwamba kulikuwa na kupiga picha ya awali. Mpiga picha alikuja anawasili nyumbani, kisha anawapanga kwa laini moja, anawaambia tabasamu kwa 1, 2, 3, picha inanaswa. Kuna wakati mmoja tunaruka juu kwa minajili kubwa ya kunaswa vile vile, lakini picha itatoka bila rangi nyingine tofauti, lakini ni nyeupe na nyeusi kwa pamoja, tunaita black and white. Wakati huo tupigie simu tueleze ulikuwa unahisi vipi kusubiri picha kwa muda wa mwezi mmoja, kisha yule mpiga picha awasili akwambie picha yako imechomeka. Hilo ndo tulikuwa tunatumia sana. Emmanuel Nonda bila shaka ni mshabiki mkubwa sana ambaye anasema awali yeye alisubiri picha ikuja kwa sababu mpiga picha alichelewa. Nina maswali kadhaa ambayo nataka kuuliza kuhusiana na humanitarian. Kwa sababu kuna uchungu fulani ambao unakuja na zile picha ambazo zinapigwa kuhusiana na binadamu. Mbona we kazi yako kwanza uko katika mawanda gani haswa? Kwa sababu kuna wedding event, unafanya zote ama?
Naweza jaribu zote lakini sijafanya zote kwa sababu si rahisi ukuwe umeexhaust. Kama wildlife sijafanya. Landscape nimefanya kidogo wakati unasikia umeboeka na uko mahali juu, unaweza piga picha huko upande mwingine. Ya, kwa hivyo kuhusu humanitarian, I think hapo itategemea na roho ya mtu. Mi ni mtu mwenye nina huruma sana, niko na emotions mingi.
So utahepa kwa sababu ya hiyo?
Naam, sidhani kama naweza piga picha kwa mpaka kwa hiyo extreme ya kucapture vulture iki.
Oh, kwa sababu unahisi uchungu kwamba mtoto mdogo atadungwa alafu aanze kulia.
Naam, naam. Ya, mi naweza ona ni kama badala ya kupiga picha niende nimsaidie kwanza. Naam.
Tunakuja kwako kwa swala hilo ya humanitarian.
Humanitarian iko na pande mbili, kuna pande ya uchungu na kuna upande wa furaha, unaona. Manake The whole point ni kuonyesha the human emotions, unaona. Kwa hivyo unapata kuna wakati ambapo unapata picha ule mtu ako amesmile, unaona.
Ana smile.
Na kuna wakati unapata ule mtu ako in need, unaona.
Oh.
Kwa hivyo ile event unapata watu labda wamepata msaada, wamefurahia, hiyo haisumbui hata kidogo. Lakini sasa ile ambao watu wako katika hali ya kuhitaji msaada inakuwa ni ngumu kidogo, manake wewe pia ni binadamu, utakuwa na zile hisia. Lakini mwishowe nadhani the focus ya kupiga picha ni kwamba wale watu watapata msaada, unaona. Kwa hivyo at the end of the day sidhani inafaa ku affect, inafaa iwe you're just trying to pass on the message. Yeah.
Mwelekezi wangu na mimi mpiga picha wangu atajaribu kuchukua hii picha ya kitambo awali kidogo. Naona naarifiwa kwamba ni ya mwaka wa 1994, 1994. Wakati huo mlikuwa watoto wadogo ama bado kuzaliwa? Hii ni 89, naarifiwa ni 89.
Sidhani Sikuwa nimezaliwa.
89 bado sio watoto wadogo haswa. Mpiga picha wangu kama unaweza fikia hii, angalia, hizi ni picha ambazo sisi tulikuwa tunatafuta wakati ule, alafu unajipata unasubiri na iji naambiwa ndo nyingine tena ndo hii ni 1994 nadhani. Hizi ni picha ambazo ni za awali. Mpenzi mtazamaji, kama ulipata nafasi ya kupigwa picha namna hii, bila shaka utuarifu, maana mimi ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kupigwa picha namna hii. Ukiwa umepatikana vile vile katika suala kama hili, mpenzi mtazamaji, tunakusihi ututumie arafa kupitia 22047 22047, utueleze kunani ulijikita katika masuala haya, ili tueleze, utupatie tajriba yako ama experience uliyopitia wakati huo, na utuambie hata utuambie kwamba kama kuna shida uliyokumbana nayo wakati unasubiri picha yenyewe, alipofika ukapata kwamba amepiga vibaya ukamrudishia, na ungependa vile vile kuhama nasi kidijitali. Ndio swali kubwa ambalo tunauliza siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, zidi kutazama runinga ya TV47, kikao cha wanahabari. Tunazungumzia upigaji picha haswa katika jinsia ya kike. Ninao kina dada wawili ambao majina yao yanashabiana kwa herufi ya mwanzo W, naamini W Wairimu, W Wandera. Nadhani wale wanatazama vile vile kuna arafa inaniambia tabasamu yao vile vile na kwenda na saa, sijui sana lakini ndio hiyo. Katika masuala haya ya kupiga picha, naarifiwa kuna sheria ambazo zinafuatwa. Nataka ufafanuzi haswa kutoka kwenu wote, nyinyi wote wawili, tueleze haswa sheria gani ambazo zinafuatwa.
Sheria kwa kupiga picha ama sheria kwa
Photojournalism?
Authorities.
Kuna sheria ya kupiga picha ambazo unazifuata wewe, zinasa picha ya mtu ambaye anatokwa damu.
Oh, yeah, naelewa unachosema. Unapopiga picha lazima pia picha utapata, unaweza pata ile picha ambayo mtu ameumia ama anatokwa na damu, lakini hiyo picha haufai kushare pale kwenye mtandao. Naona.
Sasa maana gani uchukue picha yenyewe na ilhali hautagawa mtandaoni ama kwa mtu yule?
Labda inaweza tumika hata kwa police investigation.
Na pia unaweza ukaipata kibahati mbaya, unajua.
Na
Alafu uwindwe. Sasa ndio sheria ya kwanza tunaita ethics, si ndio?
Yes.
Naam.
Ni vitu ambavyo vimewekwa taratibu kufuatwa, ndio usifanye hivyo. Nina swali moja na ninataka kuuliza moja kwa moja kutoka hapa. Umekwenda mahali ukapata kwamba mtoto ambaye unataka kupiga picha, ulikuwa unapita tu kwa bahati nzuri ama mbaya, ukapata kwamba mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 ananajisiwa, sio? Anapiga nduru, anataka usaidizi. Wewe unataka picha yako na yeye anataka usaidizi, utafanya nini?
Utapiga picha kwa haraka umsaidie.
Msaidie.
Hauwezi weka picha na ukose kumsaidia, manake you need the evidence and you need to offer the help. Wacha nikurudishe kidogo kwa ile picha ya Vulture na yule mtoto. Sijui kama unafahamu kwamba huo mpiga picha baadaye alikuja akajiua.
Kwa sababu ya depression.
Depression, manake ile picha ilileta a lot of controversy. Kwa sababu watu waliuliza, okay, alipiga picha, mbona hakumsaidia yule mtoto? Mimi kama mpiga picha nahisi kwamba alikosea hapo, manake angepiga picha akuwe na ile archive, alafu amsaidie yule mtoto, hata ikiwezekana apige picha nyingine akionyeshana kwamba mtoto wako sawa. Unaona?
Haswa tutumie yule mpiga picha wa vulture na mtoto mdogo. Depression inakumba wapiga picha haswa, na ni nini inawafanya waanze kuingia katika msongo wa mawazo?
Kenye utaona. Alafu kuna kitu kingine, kitu ukiangalia kwa lens unaona kitu clear kushinda ukiangalia na macho yako mwenyewe. Na kwa sababu kwa lens ni kama inakuja karibu sana, unaona sana kushinda venye unaweza angalia kitu na macho kavu. Kwa hivyo
Sasa ndio, endelea.
kitu kenye labda kama huyo aliyejiua mwishowe alianza kufikiria sana, na pia hayo maneno aliambiwa na watu pia. Naam.
Na naarifiwa vile vile wale watu walikuwa wanapiga picha mnamo mwaka wa 2007 walijipata wao wengine wamejinyonga, wengine wamejiua kwa sababu walioshuhudia kupitia lens ya kamera inapatia msongo wa mawazo, tunaita trauma, sio?
Ningetaka kuongeza pia niseme kwamba wale wengi ambao wanapitia ile depression ni photojournalist. Unajua photojournalism unaona mambo halisi ilivyo, unaona. Unajua sanaa zingine za upiga picha unapata unapiga watu wanaofurahia nini nini, lakini photojournalism watu wengi wako katika hali ambayo si nzuri, unaona.
Inasumbua, si nzuri sana sana
Kwa hivyo wewe kama binadamu utapiga picha, lakini baadaye utajiuliza kwa nini sikusaidia yule mtu, na mara nyingi unapata you're not in a position kusaidia yule mtu.
ya kusaidia, kwa sababu kuna taratibu za sheria ambazo zinafuatwa. Mpenzi mtazamaji, bila shaka tunaangazia masuala mengi kuhusiana na kupiga picha haswa humu nchini. Watu wengi wanaaga dunia kutokana na msongo wa mawazo, haswa ambao wako katika tasnia na mawanda ya upigaji picha. Bila shaka wanajiondoa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu angefaa amsaidie yule mtu ambaye alipiga picha, lakini baadaye hakumsaidia yule mtu, akaja akaaga dunia, ikaja ndo namsumbua mawazo haswa. Lakini siku ya leo tunazungumzia upigaji picha wa kidijitali. Kuhusiana na masuala haya kuna wanahabari katikati. Hao wote wawili walisomea utangazaji, taaluma yao kubwa ni uandishi wa habari na utangazaji haswa, lakini baadaye wakajipata katika kupiga picha. Una mtoto mdogo ambaye hajui afanye nini haswa katika masuala haya ya uandishi wa habari. Wengine hawajui watafanya nini, labda pengine ana talanta nyingine, lakini ameona kwamba nikimtazama sasa Wairimu na nimemwona Wandera na mimi ni mtoto wa jinsia ya kike, hatimaye nitakuwa mtu ambaye nitakuwa mwema zaidi katika jamii. Ili kabla tuende mapumzikoni, kuna swali kubwa ambalo nataka kuuliza vile vile. Kuna watu ambao wanaingia katika tasnia ya kupiga picha lakini hawajui wanalenga nini. Mtu kama huyo tutamsaidia vipi?
Kila mtu ambaye anaingia katika upigaji picha anaanza hapo. Manake upiga picha iko na very many genres, unaona. Kwa hivyo lazima upige zote ndio ujue ni gani inakupendeza zaidi. Kwa hivyo kama unaanza, mimi nitaambia mtu tu aingie kwa zote, apige picha, akipata opportunity ya harusi piga, akipata opportunity ya photoshoot piga.
Ni kama mtu ako form 1, si ndio?
Hapo ndipo unajua.
Naam.
Unasoma yote alafu form
Ukifika form 3 unachagua unataka kufanya nini.
Sasa aende afanye humanitarian, afanye wildlife, afanye vile vile glamour, afanye fashion, afanye wedding na events, ili hatimaye labda pengine atapata upenyo huko mbele.
Ndio hivyo.
Na mtu ambaye labda pengine amegundua sasa ni hapa ndalenga.
Huyo sasa nitamwambia aendelee, manake sasa mtu anatafutwa kwa sababu anajulikana, amebobea katika fani fulani. Ukijulikana you are a very good event photographer, wewe utakuwa unapewa tu kazi za event. Lakini kama uko kila mahali unapiga picha zote, mtu hata hajui ama utaweza hii kazi ama hauwezi.
Lakini kuna mtu ambaye atataka kuanza na ajui nani atamwelekeza. Unataka kumwambia kwamba huyu mtu ambaye anataka uelekezi aende wapi, aanzie wapi, kwa sababu ndio amekuja tu ajui. Kwako Wandera.
Lazima atakuwa anajua mtu fulani ambaye ako kwa huo uwanja mwenye anataka kufanya. Kwa hivyo ajaribu sana atafute mtu mwenye amefanya hiyo kazi, ajifunze kutoka kwake, aulize. Pia anaweza angalia kwenye mitandao, YouTube to be specific. Na YouTube pia inaweza kukufunza sana.
Naam. Kuna katika tasnia ya uandishi wa habari kama sisi tunakwenda hewani moja kwa moja, unakwenda kwa tarajali au internship. Hapa vile vile kuna masuala yanajitokeza kama haya. Mtu anaenda internship.
Kunayo manake kampuni nyingi zimeanza kukuwa na zile nafasi za Photographers. Kwa hivyo utapata hapa na pale kuna internship moja moja. Lakini kwa yule mtu ambaye anaanza, ningesema kwamba ikiwa hajui mtu, aanze tu. Ukiingia uwanjani utapata wenzako.
Sasa kama Wandera amesema kitu kimoja, picha yake ya kwanza aliona akashtuka kwa sababu hakuamini. Si yule mtu ataenda nyumbani aseme, ah, mimi nimetupilia mbali. Akifanya jinsi ambavyo umefanya wewe mwenyewe.
Naam, lakini bora kama huo mtu anajua kenye anataka kabisa. Naam, itamwelekeza.
Asante sana, ni maoni yenu bila shaka, lakini kwa sababu ya muda naomba kuchukua pumziko. Lakini kabla tuende mapumzikoni, na kusihi kitu kimoja kwamba tupigie simu kupitia nambari iliyo chini ya kiwambo chako, na vile vile ututumie SMS kupitia 22047 22047. Tutakaporudi nataka tuanze sasa kufanya masomo tekelezi ama practicals, tujue kitambo uanze, unafungua wapi kwa kamera, unaenda wapi na wapi ndio ufunge, ndio iwe kamera ndio isimame. Nataka tuanze hapo, mpenzi mtazamaji, tuende mapumzikoni sasa. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, siku ya leo nina wageni wawili ambao majina yao yanaanza na herufi moja W, Wairimu na Wandera. Wote kwa pamoja wamekuja siku ya leo minajili kubwa kuzungumzia masuala yanayohusiana na kupiga picha haswa katika jinsia ya kike. Ni maona ambayo ukiangalia kwa muda mrefu utagundua kwamba wakati mmoja wanaume walikuwa wamejikita sana ikilinganishwa na kina dada. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa mdogo kupigwa picha, naarifiwa kwamba mwelekezi wangu Emmanuel Nonda yuko hapa na kama mpiga picha wangu anaweza nichukulia hii niwaeleze watazamaji Emmanuel Nonda ni nani. Hapa kwa picha zake ni kwamba hapa ni yeye peke yake ndio huyu, alafu ndio huyu hapa ananiarifu kwamba yeye, nimemuuliza swali nani kati yao wote ni Emmanuel, na akaniambia angalia hao wote wanarinda. Sasa mbona usisahau mimi ni mwanaume peke yake. Hapa vile vile ni yeye Emmanuel Nonda, wakati huo ananiambia 1989 na sasa 1994 wakati huo. Naamini kuna kala hapa kidogo na hapa ni black and white. Lakini kuna kala kidogo vile vile, kuna kala hapa. Wakati huo nadhani picha zilikuwa zimeanza kupata kala kidogo, lakini hizi ni picha za awali. Mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi, bila shaka tunazungumzia upigaji picha na kunani, mbona tofauti kwa picha za sasa na awali kidijitali, na awali kulikuwa na tofauti gani? Nataka turudi sasa katika mazungumzo, tuzungumze haswa kuhusiana na changamoto ambazo mnapitia kama wapiga picha. Naanza na kwako Wandera.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza tu kwanza ni ati we ni mwanadada na we si mwanaume. Hiyo tayari ni changamoto kubwa, kwa sababu unajua wanawake sisi si kama wanaume.
Kubwa. Kwa nini?
Sisi tuko na
Lakini kuna watu wanasema kama ni dema anapiga picha, mimi niko fiti.
Naam, so changamoto ya kwanza kabisa ni hiyo kuwa mwanamke, kwa sababu si tuna story nyingi kushinda nyinyi. Nyinyi mko ready kila wakati. Naam. Alafu nyingine ni ati kuna watu hawaamini kwamba mwanamke anaweza wapiga picha, kwa sababu mi nakumbuka kuna siku mtu amekuja studio alafu akasema anataka picha, alikuwa mwanaume nakumbuka. Alafu nikatokea kwamba ni mimi nampiga picha, alisema hapana, hawezi pigwa picha na mwanamke.
Hawezi, hakuna kuamini kwamba mwanadada anaweza.
Okay, yes, sijui kama ilikuwa ni kuamini ama kutoamini, lakini alisema tu yeye hawezi pigwa picha na mwanadada, so ikabidi nimwache.
Challenge.
Alafu watu wengine hawaamini kwamba unaweza enda event ati uko na hiyo nguvu kama ya mwanaume ya kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanaona ni kama huna uwezo.
Ya kusukumana kwa wedding upate shots.
Kwa hivyo hiyo pia ni changamoto, yani generally watu hawaamini.
Naam. Sasa kwako changamoto, kabla sisi tusimame moja kwa moja mnipige picha tubadili, nione jinsi ambavyo mnapiga picha.
Hii changamoto sidhani ni ya wanawake peke yake, lakini inapita kwa wanaume na wanawake. Sana sana ni malipo.
Watu bado hawajakubali upiga picha kama biashara na bado wanataka kupigwa picha kwa ile bei ambayo wale wapiga picha wa kitambo walikuwa wanawapiga nayo.
Wewe unalipisha shilingi ngapi kwa picha moja?
Picha moja inaweza kuwa zaidi ya shilingi 100 na hiyo bado haijakuwa printed. And that is just a rough estimate. Lakini unaona kitambo walikuwa wanapigwa picha na shilingi 50 na wanatolewa. Kwa hivyo ule mtu anaona kupiga picha moja tu 100.
100 na bado hii ni SD card.
Na hii ni soft copy, haujampatia hard copy. Anaona kidogo inakuwa balaa. Kwa hivyo tuseme we invest a lot in our gears. Mambo ya kamera si rahisi, ni very expensive. Unaona, lakini ile pesa mtu anataka akulipe haeki yale mambo kwa akili kwamba kuna mambo ya investment ya gear, you still need to pay your bills and all that. Kwa hivyo kuna ile changamoto ya watu bado hawajakubali upiga picha kama business.
Aha. Naam. Mpenzi mtazamaji, tafadhali popote ulipo, kama unatazama runinga ya TV47 utupigie simu, wasiliana nasi, uliza swali lolote kuhusiana na upigaji picha, na tunakwenda moja kwa moja sasa tuzungumze masuala ya masomo tekelezi moja kwa moja. Nataka kujua ukiamka asubuhi unafaa ukuwe na nini, unapanga nini katika moja kwa moja hapa, unapanga nini kwanza, ndo hii inakuja, hii ya pili, hivyo hivyo, kabla tusimame unipige picha.
Mwanzo hii kuna hii ambayo inaitwa speed light. Huwa inakuwa iko kando na kamera. Unaona? Kwa hivyo unapata
Tayari naona yako umefungua tayari.
Yake ameshafungua. Huwa iko kando na kamera. Lakini cha muhimu ukianza, kile unahitaji sana sana ni kamera peke yake na lens. Na pia lens ziko tofauti. Kuna ile lens ya wide angle na kuna ile lens ya zoom.
Nataka ukifanya hivyo Wandera, labda pengine mpige picha wangu ajue ni nini utainua hivi ndio ajue ni nini, hii ni nini, hii ni nini, na mgawane sasa, nani ataeleza hapa, nani ataeleza hapa, kwa sababu naona kila kitu kinakwenda sawa.
Okay. Naam, hii inaitwa speed light. Ya, lakini hii kulingana na wakati gani unapiga picha, kama huna pia bado kama unajifunza si lazima. Lakini professional ni muhimu kuwe nayo kwa sababu ni light.
Tuchukue simu moja kutoka Ruiru. TV47, hujambo? Hello TV47. Naam, karibu sana.
Nilikuwa nauliza hivi.
Ehe.
Mbona
Ehe.
hizi kamera
Ehe.
ziko different quality na zile za
Naam, naam. Ehe. Hilo ni swali lake kubwa, anauliza tofauti ya kamera. Kuna mwingine ataenda Nikon, Canon, sijui sana, lakini mtanieleza haswa ni nini tofauti ya hizo zote. Hilo ni swali lake. Sasa hivi tu niulize tofauti ya kamera hizi ni nini? Kuna Nikon, kuna Canon, kuna mengine ambayo yapo.
Tofauti na ya Canon na Nikon, wacha niseme hakuna tofauti kubwa. It's all about preference. Wewe una ni gani inakupendeza. Lakini watu wengi wanasema kwamba Nikon ndio iko sawa kwa kupiga picha. Canon iko sawa mambo ya video, manake inachukua good video under low light.
Video. Ninashangaa kweli kwa sababu angalia Wandera yake ni Nikon, yako vile vile Nikon, si ndio? Mlikutana mahali mkanunua pamoja?
La hasha.
Hapana, hata hazifanani, jina ni
Ehe.
They are
sawa
Ehe.
different
lakini ni
Lakini models hapo ndio nataka kuelewa.
models.
Tuanze kwako Wandera sasa, tufahamu kuanzia moja kwa moja, maana kuna watu wanatazama tayari. Yule mtazamaji amejua kwamba kuna models tofauti tofauti kwa kamera na preferences. Ni kama mimi kuvaa shati la nyekundu, kala nyekundu ama rangi nyekundu, na mwingine aende na black line, yote ni mashati.
They are both professional cameras.
Aha. Twende kwako. Na uinue hivi kwa sababu mpiga picha wangu lazima aeleze, kwa sababu kuna mtazamaji yupo nyumbani anataka kufuata taratibu ajue nini inafanyika. Aha.
Naam.
Kufungua. Aha.
Haya, hii kamera yangu inaitwa Nikon D7100. Yeah, so ziko tofauti tofauti.
Kamera, umuonyeshe tu kamera mtazamaji.
D7100. Kwa hivyo kamera, kitu ya kwanza ukipata lazima asubuhi kama unajua unaenda kazi, hakikisha betri umecharge na memory card uko nayo. Kwa hivyo hapa ndio betri inawekwa.
Onyesha kamera. Aha.
Hapa ndio betri inawekwa, unaweza toa na urudishe. Alafu ufunge. Then kuna memory card, juu huwezi piga picha bila. Inawekwa hapa. Kama hii iko na slots mbili za memory card, unaweza weka hapa na hapa.
Hakikisha kabisa kuna mtu anaona nyumbani.
Lakini hii yangu iko hapa, so nikiwa na kadi nyingine naweza weka hapa hivi.
Aha. Naam.
Hapo.
Sasa Kwa memory lazima ukuwe na GB ngapi ndio utembee nayo?
Alafu kuwasha. Inategemea tu.
Unaweza toa moja labda tuone.
Naam, hii yangu ni ya 16 GB.
Okay.
Naam. But unaweza kuwa mpaka na 64. Yeah. Alafu kuna sasa kuwasha kamera. Kuna hii hapa, kama hii yangu maybe kuna tofauti, lakini huwa unaandikiwa on and off. Kwa hivyo hii yangu sasa iko off. Nikitaka kuwasha nasongesha hii, inakuja imewaka. Then kuna hii ni lens. Lens huwa tofauti. Kuna hii kit lens.
Nataka Wairimu sasa ashikie kutoka kwa lens, atueleze vile vile kutoka kwa lens ukiendelea ni nini haswa.
So lens unapata huwa zinakuwa tofauti. Kuna ile lens ya wide angle ambayo inapata picha ya watu wengi ama picha ambayo iko mbali. Hii ndio wide angle lens.
Mbona yako ni fupi na yake ni refu?
Ni sawa, ziko sawa. Hakuna tofauti kubwa. Zote ni kit lens. Lenses mara nyingi zinakuja na MMs. Kwa hivyo unapata hii ambayo ni wide angle lens mara nyingi huwa niko 18 to 55.
Huu werevu ni wa darasa kweli?
La, ni uwanjani tu.
Aha, endelea.
Alafu sasa kuna zoom lens ambayo sasa inaleta picha karibu, ambayo most of the time inakuwa ni nzuri ya portrait ndio upate zile emotion. Na pia kuna aina nyingi tu za lenses, kuna prime lens, kuna aina nyingi za lens. Inalingana ni kazi gani unafanya na ni wapi unafanyia kazi. What is the space that you have in the place ambayo unataka kupiga picha.
Kufungua. Nataka ufungue tujue unafungua vipi kwa lens.
Lens mara nyingi ukifungua kamera huwa inakuja imefungwa hivi. So kuna lenses ambazo they don't have this adjustment button ambayo unafinya ndio lens iweze kufunguka. Manake when you force it uta break the lens. Lakini zile ambazo hazina hii unafungua tu bila kufinya hii.
Kuna tofauti kati yako na yake?
Kama hii haina hiyo place ya kulock lens. Ya, kwa hivyo pia hiyo story na kulock lens inategemea kama Umepatia, kwa mfano mtu umempea kamera na hujamwambia, atakuharibia lens.
Lens gani?
Kwa sababu itakuwa imefungwa na yeye anajaribu kuforce. Hii haina hiyo mahali pa kulock na kuunlock. Kwa hivyo hii unaanza tu kutumia bila kufinya hiyo button ya black ya kuunlock.
Naomba kukatiza kwa sababu